Sina shaka hujambo na nikukaribishe tena katika Kipyenga cha Mwisho. Kama kawaida tunakutana hapa na kubwa zaidi ni kwenda kuangalia zile sheria 17 za kabumbu na yale ambayo yanajiri katika yale matukio tata. Basi tuko hapa katika Kipyenga cha Mwisho, kipindi ambacho kinatatua yale ambayo yanatokea katika viwanja vya michezo. Na leo tumekuwa na bahati, tuko hapa na waamuzi wastaafu wa kimataifa wa Tanzania. Kama kawaida mwenye kipindi chake Osman Kazi niko naye kama kawaida, mtaalamu wa kutafsiri sheria, lakini tunaungana pia naye na Hemed Mteza, miongoni mwa waamuzi wastaafu wa soka la Tanzania. Tuko nao hapa katika Kipyenga cha Mwisho. Mimi ni Ulama Eid Salim, nikukaribishe uanesa hapa, usiondoke mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini kwa sasa tunakwenda katika mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kuangalia zile ama yale ambayo tumekuandalia hatua kwa hatua. Pale tunarudi. Naam, tumerudi na sasa kama ilivyo ada tunasalimiana kwanza. Tushasalimiana nawe mtazamaji wa Kipyenga cha Mwisho na kwenda kusalimiana na Hemed Mteza, miongoni mwa waamuzi wastaafu wa kimataifa wa Tanzania. Karibu sana bwana katika Kipyenga cha Mwisho.
Asante sana, nashukuru kufika Azam TV tena.
Ndio, wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji.
Sawa.
Osman Kazi, mambo yanakwenda vizuri?
Alhamdulillah, vipi Sheikh?
Tunakutana tena katika Kipyenga.
Kwa mara nyingine tena.
Mimi hichi kipindi nakipenda kwa sababu kinatoa elimu ya sheria 17.
Exactly. Na ndio kusudio la kipindi.
Na ndio kusudio la kipindi. Unajua si upende tu mchezo wa mpira wa miguu unaangalia, lakini ujue na sheria. Tuko hapa kwa kuwapa elimu watazamaji wetu.
Of course. Sawa sawa.
Na leo tumegusia kidogo, unajua tunakwenda katika wiki ya dabi ya Kariakoo. Tukasema miongoni mwa waamuzi ambao wanatoa kadi nyekundu katika mechi hii ngumu, mechi dume.
Usianze. Usianze. Kwa nini kadi nyekundu tu tuizungumzie? Kuna vitu vingi.
Kuna vitu vingi, lakini hile ndio mara nyingi huwa inaamua.
Kuna mtu mmoja anaitwa Hashim Abdalla alitoa penalty tatu kwenye dabi.
Alitoa kwenye dabi hii
Penalty tatu. Zote aliwapa Simba.
ya Simba na Yanga.
Kwenye ile mechi ya 5-0.
Ya 5-0.
Yeah. Alitoa penalty tatu.
Penalti 3.
Achana na Osman Kazi aliyekuwa anatoa kadi nyekundu moja moja.
1-1.
Yuko huyo mwamba yupo.
Na kuna yule mwamba wa alitoa kadi nyekundu. Lakini hivyo unajua sheria 17, mtu ambaye amefanya foul anastahili kupewa adhabu hii, anapewa.
Exactly. Fouls nani, sheria zipo kwa ajili ya kutekeleza matukio ambayo yapo kwenye mechi.
Matukio.
Kwa nini tusifanye hivyo?
Naam, swadakta. Lazima tufanye.
Au sio? Vipi Sheikh? Salama lakini?
Salama.
Uko vizuri?
Kheri, tuko vizuri.
Alhamdulillah.
Wanasema kuna ile busara inatumika kweli kazi.
Busara ni sheria namba 18 ambayo mwamuzi mwenyewe anatakiwa kuwa nayo, kwamba hapana, hiyo ni sehemu yoyote tunapoenda kutoa hukumu ya aina yoyote ile, kuna mazingira fulani ni lazima busara itumike, au sio, katika kufanikisha jambo.
Kumbe ipo ndani ya sheria kumbe. Itumike.
Hiyo unaweza ukaikosa kwenye nani, kwenye kitabu cha sheria za soka, lakini kwenye vitabu takatifu hiyo ipo, kwamba katika kutoa maamuzi wakati mwingine ni hatuna budi kutumia busara.
Vipo. Miongoni mwao ndio ile mwamuzi anamuita mchezaji, anamuonya, anamtahadharisha kwamba umefanya foul mara mbili, mara tatu ukifanya na kukumbusha nitakuonyesha kadi. Kwa ile pale.
Si kama hii nachokoza tu hayo unayoyasema, kama hii hapa, umeona eh?
Ndio.
Angalia hapa, Abubakar Salum Sure Boy, mwamuzi anamuita, anaanza kuongea naye, au sivyo eh?
Ali Mnyupe huyo, Mwamuzi wa kati.
Yes. Faul hii hapa ilichezwa, tutakuja kuitizama baadaye.
Sawa.
Sawa, au ndio hiyo tutakuja kuanza nayo, au sivyo?
Naam. Sawa, tutakwenda kuanza nayo.
Sawa sawa.
Naam, basi tuanze jambo letu tuweze kuangalia matukio. Matukio yamekuwa mengi sana wiki ya mwisho ya michezo ya ligi, lakini pia sana sana wiki ya mwisho na zile wiki mbili zile.
Yes.
Matukio yamekuwa michezo mingi na matukio yamekuwa mengi kama kawaida, huwa hayakosekani.
Of course. Kwenye mechi lazima matukio, mpira wenyewe ni matukio, au sivyo?
Matukio sahihi. Yeah.
Haya, tuanze. By the way, leo tuna mwalimu, alafu kuna mwanafunzi, alafu kuna mwanafunzi, au sivyo?
Sahihi kabisa.
Mzee Hemed Mteza, asalamu alaykum.
Naam. Alaikum salam.
Karibu sana mzee.
Asante sana, nashukuru.
Karibu sana sana. Ni
Kuna na mwanafunzi wangu.
bila shaka. Sasa leo una mwanafunzi alafu ana mwanafunzi, au sivyo?
Sasa.
Sawa. Okay.
Tunaanza na nini? Tunaanza na mechi ya Young Africans dhidi ya Pamba.
Na Pamba
Leo tuna mechi mbili ndio tumeziangazia. Kwa nini? Wanakuja kukutana wenyewe kwa wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe
Mwenyewe kwa mwenyewe wanakutana eh? Kwa hiyo tunawatizama kwenye mechi zilizopita walifanyaje? Ngoja. Nataka nianze na Saleh Masud. Huyu Saleh Masud mimi namfahamu tangu akiwa JKU.
Saleh Masud.
Saleh Masud huyu alikuwa anavaa jezi namba 7 kama anavyovaa na hisi hata hapa Pamba. Na hisi anavaa jezi namba 7 hiyo hiyo, hebu nihakikishe. Yes, hata hapa anatumia hiyo hiyo jezi namba 7. Ni mchezaji mmoja very aggressive. Na naweza nathubutu kusema kwamba huyu ndo alikuwa engine ya mabao pale JKU Zanzibar. Leo nimepokea salamu kutoka ZFF. Katibu wa ZFF pamoja na mjumbe wa kamati ya utendaji wa ZFF, ndugu yangu Awadh na katibu mkuu wa ZFF wapo Dar es Salaam.
Mtendaji ZFF.
Na nimebahatika kuongea na Awadh leo. Wiki ijayo bila shaka inshallah tutakuwa nao hapa. Wana jambo lao wanataka kuja kuongea na Kipyenga cha Mwisho.
Okay.
Sasa ni ipi tutajua wiki ijayo. Tutakuwa na nani Simba Yanga special, lakini na huo ugeni inshallah tutakuwa nao hapa.
Ya Simba na Yanga. Okay.
Sasa Saleh Masud mimi nilikuwa namfuatilia tangu akiwa Zanzibar, tangu akiwa anachezea timu ya JKU.
JKU.
Sawa, amekuja Pamba ya Mwanza. Na nakumbuka kuna siku nilimzungumzia ndugu yangu nani hii Ali Malibai wa Pamba. Alihangaika sana na hii timu. Nilimwambia bwana, kuna mchezaji mmoja chuma kipo pale JKU, hebu mtizameni. Naona hatimaye wamemleta.
Wamemchukua.
Huyu ni mchezaji ambaye kama nilivyosema awali, he is very aggressive. Nikisema aggressive, yani ni mpambanaji.
Mpambanaji
Sawa? Na mchezaji wa mpira unatakiwa kuwa mpambanaji. Umeona? Sasa nilichokuja kugundua, mpira wa visiwani na bara kuna tofauti fulani.
na bara
Sawa? Kule kuna ile kama mimi hata nikuchezea foul na ni mwepesi mimi kuja kukuomba shehe wangu kumradhi na ni hii mambo ya mpira na nini.
msamaha
Sasa hapa kuna physical, yes, heka heka.
kidogo, kuna ule mkiki mkiki
Unaona? Sasa hapa kaonyeshwa kadi nyekundu. But kuna kitu mimi leo nitasema, alafu mwalimu nitaomba kama nimetoka nje utanirudisha kwa nani. Kuna hii foul ilitokea dakika ya 34 ya mchezo. Hii hapa.
Hii hapa hey.
Sawa. Foul sio mpaka mguu ukukute. Ile approach yako kwenda kucheza ule mpira unaweza ukahatarisha usalama wa mwenzie.
Kwa mwenzako
Sawa. Hapa Saleh Masud alionyesha kadi ya manjano.
ya njano.
Sawa? Kwa tukio hili hapa. Hii ya kwanza alionyesha kadi ya njano. Lakini unamwona Baka. Naomba ummark Baka hapa.
Baka kama alikuwa ananyosha mkono.
Ye, kwamba amenyanyua kiatu. Sawa eh? Ni sawa kabisa.
Ni sawa, amenyanyua
Kiatu kimenyanyuliwa, au sivyo? Na alistahili kadi ya njano. Lakini Baka ali enforce hiyo kadi ya njano iweze kutoka, ambayo ilikuwa sahihi.
kadi ya njano.
Sasa ikaja hii tena. Huyu nani tena huyu?
Saleh Masud huyu
Saleh Masud, na anayesisitiza tena hapo nani?
alichukua mpira Baka Huyu hapa
Baka. Baka. Yes. Ana insist tena kwamba bana amenyanyua tena kiatu. Sasa hii imetokea dakika ngapi? 44 ya mchezo. Dakika ya ngapi? Ya kwanza ilikuwa dakika ya 34.
44 ya mchezo.
Sawa? Ilikuwa 34 au? Yeah, dakika ya 34.
34.
Ya pili dakika ya 44. Ndani ya dakika 10 hii scenario imetokea.
Dakika 10.
Sasa hebu naomba tuangalie tukio hili hapa. Mwalimu, umeona haya matukio mawili?
Nimeona.
Sawa eh?
Alafu
Namzungumzia Saleh Masud ambaye mimi namfahamu.
ambaye unasema ni mpambanaji.
Sawa, mimi
Hivi mzee Medi Mteza, wachezaji wa namna hii anapopewa kadi ya njano ukiwa mwamuzi pale katikati, kuna ile akili nyingine ya kusema kuwa unakuwa naye makini kama mwamuzi kwamba anachokifanya chochote unaweza ukamuita ukamuonya, au anachokifanya kingine ni kukumbuka kwamba ni shampa ya njano, huyu hafai tena kucheza, ni kumpa nyekundu moja kwa moja.
Naam. Uzuri ni kwamba unapompa mtu au unapomwonyesha mtu kadi ya njano, na unatakiwa lazima umfahamishe kosa lake, ni kwamba umefanya kosa hili na kuonyesha kadi ya njano, na endapo utarudia hatua kali zaidi zitachukuliwa dhidi yako.
nitafuata ya.
Sasa hapa kwetu mara nyingi ni kiasi cha kuonyesha kadi basi unaenda zako.
Kumbe haitakiwi unamwisha
Vizuri zaidi unamuonyesha kadi halafu
Mueleweshe.
kwamba ni
unamwelewesha kwa nini
Okay.
Unamwelewesha.
unampa kadi ya njano na kosa lake. Sasa nchi za wenzetu unatoa kadi ya njano, halafu taarifa hizi unatakiwa zinakwenda FA. Zikifika FA, FA nao wana dispatch zile taarifa kwenye vilabu husika.
Okay.
Unaona? Sasa kama ulimwambia kosa fulani, halafu kwenye taarifa anakuja anaambiwa inaandikwa kama kosa fulani, hapo kutakuwa na ubishani tena. Lazima kilabu na vilabu nao vipeleke taarifa FA kwamba refari alisema hivi. Unaona? Sasa hapa imeandikwa hivi, tunaomba ufafanuzi wa masuala kama haya.
Okay.
Ndio.
Elimu nzuri sana.
Sasa angalia tukio hili hapa.
Naam.
Saleh Masud, jezi namba 7. Dakika ya ngapi? 38.
Naam.
Dakika ya 34 ametoka kuonyesha yeye kadi ya njano. Dakika ya 34.
34.
Dakika ya 38 hii scenario imetokea.
Dakika 4 mbele
Hii hapa. Kwanza ile foul ya kwanza Saleh Masud alimchezea nani?
alicheza kunyanyua mguu na akapewa kadi ya njano ya kwanza.
Alimchezea nani? Abubakar Salum.
Sure Boy.
Sure boy. Sawa eh? Haya, angalia sasa. Dakika 4 baadaye.
Hii kakutana na Sure Boy hapana shaka.
Umeona? Amekutana na nani?
Sure Boy.
Yule ambaye alienda akamnyanyulia kiatu.
Mguu
Sawa? Hapa mwangalie sasa referee anachokifanya. Anaongea na Sure Boy. Sawa?
Okay, Anaongea na Sure Boy.
Anaongea na Sure Boy. Sawa eh? Anamueleza kwamba foul aliyocheza nini. Okay, ni maoni yake.
Na hakutoa kadi hapo.
Referee hakutoa yellow card. Hakutoa yellow card against a player ambaye yeye ametoka kumwonyesha kadi ya njano kwa kunyanyua kiatu, kunyanyua mguu juu, alihatarisha usalama.
Kadi ya njano. Mguu.
Lakini Sure Boy, kumbuka hapa amemchezea rafu, na hapa alikuwa anaondoka, anapeleka shambulizi.
Na alafu ambaye alikuwa anaondoka. Na kwa tafsiri ya sheria 17 ni kwamba alikuwa anastahili kadi ya njano, sio?
Of course, kwa sababu angalia Sure Boy anakotoka, huyu ana dribble na mpira, sawa eh? Unamwona Sure Boy ametoka pale alipokuwa
Ina maana alidhamiria.
intention, au sio? Reckless challenge, alistahili kuonyesha kadi ya njano. Sasa hakumuonyesha Sure Boy kadi ya njano. Alafu Saleh Masud umetoka kumuonyesha kadi dakika 4 zilizopita dhidi ya faul aliyocheza dhidi ya Sure Boy.
Kwa mchezaji huyo huyo.
Alafu Sure Boy anakuja kucheza. Kwa nini nisiseme kwamba Sure Boy alikuja kulipiza? Mwalimu, kwa nini nisiseme hivyo?
Hiyo
Lazima useme hivyo.
Kwamba Sure Boy alikuja kulipiza ile tukio la pale, au sivyo?
Ndio.
Na akazuia shambulizi lililokuwa linakwenda.
na kwa mwamuzi pale alitumia, ndio tunasemea alitumia kama busara kumuita Sure Boy na kama kumuonya hivi.
Sawa, alichokifanya okay, ni maoni yake, but hiyo sasa
Tafsiri nyingine pengine kwa mchezaji
inapeleka kwa huyo mchezaji ambaye tayari kichwa kimesha waka moto, Anakuja kufanya tukio hili hapa.
moto.
Sawa, anakuja kufanya hii ni ya kwanza. Sawa, hii ya kwanza.
Hii ni ya kwanza.
Sawa, akaonyesha yeah, na back hapa kwamba kweli Saleh Masoud alinyanyua mguu, anastahili kadi ya njano, alionyeshwa.
Na alistahili
Lakini concern yangu inakuja, why Sure Boy hakuonyeshwa kadi ya njano? Kwa sababu Sure Boy hakuonyeshwa kadi ya njano, unamjengea mazingira huyo aliyechezea rafu kujenga chuki kwamba mimi nimefanya kitu kama hichi dakika 4 zilizopita, nimeonyesha kadi ya njano, mimi nafanyiwa sionyeshwi kadi, au sivyo?
anatengeneza misingi ya kwenda kureact kwa mwingine.
Anaenda kureact kwa Boka, ameenda kureact kwa Shadrack Boka, matokeo yake anaonyeshwa hii hapa.
Shadrack Boka
Yaani unaona kabisa kwamba hii amekusudia, ameenda kumchezea foul kwa sababu ashaona referee mimi hanilindi, basi kama mimi navunja acha na mimi nivunje.
kashajenga kuna Hemedi Mteza, hivi vinatokea sana kwa mwamuzi unapo scenario kama hii kwa wachezaji, unasema kujaa upepo na kwenda kufanya vitu vya namna hii mkiwa kiwanjani
Ndio, hivi vinatokea na mara nyingi vinasababishwa na mwamuzi mwenyewe, kwamba tukio hili ambalo almost linafanana na tukio hili, hapa anaonyesha kadi ya njano, hapa pale pengine haonyeshi kadi ya njano.
na mwamuzi.
Alafu vile vile anaangalia na majina ya timu. Inawezekana sisi underdogs kabisa, ndio maana tunafanyiwa hivi, na hawa wenzetu big dogs hawafanyiwi hivi.
Yeah, okay. Wako juu kidogo ehe.
Sasa wakati mwingine vitendo vingine ambavyo vinatokea uwanjani ni kutegemea na sisi ambao tumepewa jukumu la kusimamia sheria 17.
Sheria. Okay. Ase. Tumeona kwenda kuchukua kadi nyekundu.
Umeona?
Na hata anaonyesha kadi nyekundu, unaona hasikitiki ile sana, anaona pengine dhamira yake kama ilikuwa imetimia, pamoja na kwamba anatoka, unaona alikusudia kama ulivyosema kwenda kucheza rafu ya pili.
Yeah. Sasa umeona nilivyo relate kadi nyekundu ya Saleh Masoud na Sure Boy, au sivyo?
Kadi ya Nashua Boy. Alafu zimetokea ndani ya dakika 10, 37, 38, ndani ya dakika 10.
Ndani ya dakika 10 dakika na Saleh Masoud anakuja anachezewa yeye, hutoi kadi,
40 na ngapi? 44.
anaenda yeye tena liwalo na liwe, au sivyo? Hii ni tukio dogo sana, lakini mimi nimelichukua. Tunamzungumzia Shadrack Boka, sawa?
Na mwamuzi alikuwa na kadi ya njano kwenda
Kamwonyesha kadi ya njano, unasikia? Kwanza hapo kuna handball, umeiona?
Pia umecheza na mkono mchezaji wa Pamba.
Umeona eh? Umeona hiyo? Hapa kuna
Hiyo hapo huyo.
hapa, naanzia hapa,
Yep.
kaukontrol na mkono, kaiset vizuri, Boka kaingia kwenye njia, au sivyo?
Na mkono
Ameugadi mpira, defender ameenda chini, akaendelea
akawa tumia mkono sana ku
yes, akatumia na mwili wake, unasikia, kugadi mpira mpaka mpira unaondoka hapo.
wai kadi ya njano.
Sababu moja ameonyesha kadi ya njano, ameonyesha yellow card kwa sababu ya hii reaction aliyoifanya hapa baada ya mwamuzi kutoa maamuzi. Umeona?
Okay.
Kudunda mpira. Sasa what is my take hapa? Kwamba Shadrack Boka, hawa ni Pamba Football Club. Kesho kutwa unaenda kukutana na Giants of Africa. Sawa? Collision kama hizi zitakuwepo. Jifunza ku control jazba. Sawa? Hii ni Pamba Football Club. Sawa eh? Unaenda Champions League, unaenda kukutana na Giants, au sivyo?
Na Giant huko.
Usipojifunza kucontrol jazba yako, au sivyo? Kuna mechi Young Africans watakukosa kwa sababu hizi kadi kule ndo hatuombi, zinatoka zenyewe, zinatiririka.
Zinatoka zenyewe, yes.
Sahihi kabisa.
Au sio hivyo? Kwa hiyo hii nimechukua maalum kwa ajili ya kupeleka somo kwa nani hii.
Kwa wachezaji wetu na watu wengine wafahamu kitendo cha kuudunda mpira, yani sasa kama ni, yani kama ni sasa ni kama kauli ambayo umeitoa ku ishara fulani kwa mwamuzi
Yes, wajifunze kumdundia referee. Tumwangalie Mwashinga.
James Mwashinga.
Mwashinga kwa nini yellow card hapa? Kwa nini alionyesha kadi ya njano? Okay. Sawa. Unaona reaction?
Mechi ilikuwa na rafu za chini chini.
Hii ilikuwa na heka heka nyingi sana hii mechi. Dakika ya 27 ya mchezo. Sawa eh? Mwashinga alikuwa anamiliki yeye mpira. Sawa? Alikuwa anamiliki yeye mpira. Alipokuja Shadrack Boka kucheza huo mpira,
Hii
huu mguu alivyoenda akamkuta.
kwenye enka.
Yes. Sawa. Angeupandisha ule mguu kidogo juu. Inabadilika from yellow card to red card.
Red card.
Kama akiupandisha mguu hivi katika zile rafu ambazo zinatokea kwenye kuanzia kwenye enka hapa chini.
Naomba huu mpira weka chini.
Huu hapa.
Sawa eh?
Nimeuweka hapa mpira.
Hapa wewe unaucheza na mimi nakuja.
Na ucheza.
Sawa? Sasa hapa mimi siwezi kucheza mpira hivi. Siwezi kucheza hivi. Au sio? Ili nicheze inabidi nije niucheze hivi.
Ushushe chini mguu.
Au sivyo? Sasa napokuja hivi nahatarisha usalama wako.
Usalama wako
Sasa hii inaitwa dangerous play. Why? Nimekita kwenye mpira, sijakita kwenye mguu wako.
kwenye mguu.
Bahati mbaya ikitokea mguu wangu ukija kwenye mguu wako hapa.
Hapa chini.
Sawa eh? Ukija hapa kwenye mguu wako, hapo sasa nimecheza
Mwili si ndio?
yeah. Unaweza ukaiweka kwenye careless au reckless foul.
Faulu yake ni kadi ya njano.
Moja inakuwa careless, inakuwa haina kadi, lakini reckless inakuwa inaenda na kadi ya njano.
Kadi ya njano.
Nikipandisha hapa sasa, hapa, sawa, mpira upo chini, mimi nimekuja hapa, nimefuata nini hapa?
Umefuata mguu, mwili, mpira.
Sija ya kucheza mpira. Hii tunaita serious foul play, tena ya nikiwa kukiwepo na nimetumia nguvu kama ile ya nani hii ya Saleh Masud.
Injury ya hatari zaidi ya ambayo ni kadi ya njano inategemea.
Sasa ile nikirudi tena kule, mimi ile ningepeleka nyekundu moja kwa moja, kwa sababu alienda kwa nguvu kisha akanyanyua ule mguu akamkuta Shadrack Boka.
Ni straight red card.
Mimi pale ingeenda red moja kwa moja.
Tuambie mzee wetu.
Ndio.
Mchezaji anapokuja kwa nguvu katika reaction ya namna hiyo ni red card straight.
Anakuja kwa nguvu, reaction yake ni red card, kwa sababu kwanza unaangalia, unajua mpira una spare parts. Unaona? Spare parts kama hivi elbow ni moja ya spare parts ya mpira. Alafu mbili, macho yale jinsi yanavyokuja ukiona unayasoma.
Unayasoma yale.
Kama huyu anakuja katika staili gani?
Sasa na mimi kama zamani, hata kama kabla wewe hujafika, filimbi inalia.
Yaani unasitisha safari yake kabla hajafika.
Maanake utakapofika pale tayari mambo yatakuwa si yameshaharibika.
Kwa nini sasa hivi waamuzi hawafanyi hivi? Kwamba reaction ya mchezaji anamuona kabisa anavyokuja, lakini anasubiri kila kitendo kitokee. Hawezi kupiga filimbi.
Kwa mfano, naomba tuangalie ile tukio nimeirudisha hapa ya sanani ya Saleh Masud. Sawa eh? Dhidi ya Boka. Angalia hapa.
Alitoka kwa nguvu Saleh Masud.
Ngoja itizame hiyo nani. Nimeleta makusudi kuipa support maneno ambayo mwalimu ametoka kuyasema. Angalia hii replay. Angalia Saleh Masud alivyokuja kwa nani. Umeona? Umeona? Ya, umeona ile aggressiveness. Angalia huyo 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 huyo.
Se.
Au sio? Hapa kwepo na nani nia ya kucheza mpira. Hii ilikuwa ni serious foul play moja kwa moja.
Alikuwa na style red card.
Hii ingeenda na kadi nyekundu moja kwa moja. Kwa hiyo Mwashinga naye kwa sababu mguu aliupeleka chini, alienda kwenye ankle.
Na alikuwa anakwenda kwenye
Yeah. At least. Lakini ndio maana alionyesha kadi ya njano. Sasa hebu tuangalie nani hii kwanza. Kuna matukio mawili hapa. Naomba tuangalie penalty ya Yanga. Mwalimu, naomba ni Hata kabla sijaanza kuongea, mimi penalty nimeikataa.
Ndio.
Hamna penalty hapa. Mimi nimeikataa mapema kabisa, hapa penalty hamna. Shehe wangu, penalty hamna hapa, hapa hamna penalty. Na unajua Osman Kazi anapoongeaga kwa confidence anajua nini anachokisema.
Mbona alikuwa na mgasi yule mchezaji wakati anaingia kwenye 18?
Hapa hakuna penalty. Nimesema hakuna penalty.
Kwa sababu ipi?
Mwalimu, foul tunaihukumu wapi? Hakuna penalty hapa.
Mtazama
Faulu inahukumiwa pale ambako imeanzia.
Umesikia? Foul tunaihukumu ilipoanzia, sio ilipoishia.
pale ambapo imeanzia, sio inapoishia. Hii imeanzia wapi? Kazi, hebu irudishe tena.
Ndio maana nimesema hakuna penalty hapa.
Lakini ni foul.
Sijakataa. Mimi nimesema hakuna penalty. Sawa?
Hebu tuone ilipoanzia.
Hapa penalty hamna. Baleke foul kweli amechezewa. 100% kachezewa foul.
Stefan Azizi,
Lakini hii foul ilichezwa wapi?
Hiyo hapo. Hiyo hapo. Hiyo hapo.
Hapa.
Hiyo hapo.
Sawa.
Holding imetokea wapi?
Holding imetokea nje.
Nje ya 18.
Yes, hapa ndipo foul ilipoanzia.
Nje kuna
This was not a penalty. This was not supposed to be a penalty. Mwalimu, am I right?
You're right.
Hapa penalty hamna. Hii ilitakiwa kwa direct free kick kuelekea lango la Pamba. Haikustahili kuwa penalty.
Mwamuzi ametafsiri ilipoenda kumalizikia tukio.
Baleke amestruggle na ndio nani? Ndio nature ya forward. Forward Ugunja atakangamana akishakanyaga ndani ya penalty area. Akikanyaga tu. Sheikh. Penalty. Sawa.
Haya, sawa.
Sasa naomba nimalize na hii hapa kwanza kabla najua unataka kunipeleka mapumziko.
Osman Kazi, tukiwa tuna ya kwenda kupumzika.
Naomba nimalize na hii hapa.
Ndio. Hii ilikuwa ni tukio la kona.
Tik tak.
Mpira umeondolewa lakini mguu umenyanyuliwa.
Baka dhidi ya sasa hapa twende taratibu. Baka kacheza mpira, kacheza mguu hapa. Mpira umekuja kwa nani hapa?
Wa kwanza kuugusa mpira.
Mguu wa Baka uko wapi? Mguu wa Baka uko chini, haujafika kwenye mguu wa mchezaji wa Pamba. Mpira anaucontrol mchezaji wa Pamba hapo. Huu hapa Baka akaja akaucheza mguu wa sawa.
Yes.
Alianza kucheza mpira ni mchezaji wa Pamba. Sawa.
Na mguu wa Baka ukaja ukacheza mguu wa
Ukaja ukacheza mguu wa sawa.
mchezaji wa Pamba
Lakini mbali na hiyo, Sure Boy huyu hapa tena. Naomba uangalie hapa. Haya, twende. Mpira umegonga mkononi. Mwalimu, huu mkono kweli upo kwenye natural position?
Unani ume extend huo.
Alikuwa ameukunja hivi. Umeextend hapa.
Ume extend.
Kwa hiyo kwenye incident hii kulikuwa na incident mbili, zote zilistahili adhabu kubwa.
kwa wakati mmoja.
Kwanza Baka dhidi ya yule mshambuliaji wa Pamba, alafu mpira kwenda mkononi kwa Sure Boy.
Alafu Sure Boy
Alikuwa mkono alikuwa naomba nionekane vizuri. Huu mkono ukikaa hivi, ina maana Tumeongeza size ya mwili kwa sababu nikiweka hivi, unaona eneo hii hapa.
Osman Kazi, tuko vizuri na mambo bado ni mengi na ni matamu.
Yeah.
Tunakwenda katika mapumziko, tukirudi tutaendelea, usiondoke. Naam, tumerudi baada ya mapumziko mafupi na bado tuko na wewe katika kipenga cha mwisho. Kama kawaida matukio ni mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo. Usiondoke, bado uko nasi hapa. Emedi Mteza, mwamuzi mstaafu wa Tanzania, tuko naye hapa mzee wetu, lakini pia Osman Kazi kama kawaida tuko naye hapa tukiwa tunaendelea kuchambua matukio. Kazi umesema
Ni referee mstaafu alafu ni mwalimu wa walimu, mwalimu wa walimu.
afu ni mwalimu, mwalimu wa walimu
Huyu kama mzee Kazi huyu.
kama mzee Kazi. Naam, sahihi kabisa.
Mzee Kazi naye unajua ni mstaafu wa vyuo vya walimu.
Ualimu.
Alikuwa mwalimu kwenye vyuo vya walimu.
Vya ualimu.
Korogwe TTC,
Okay.
nani hii Mpwapwa Dodoma, alafu Mwanza, Marangu TTC, kote huko baba amepita, mzee Kazi kapita huko.
Arusha, Mpwapwa Dodoma, Mwanza. Kote huko. Ase, amewachia elimu vijana na sasa hivi watu wananemeka nayo. Naam. Haya.
Haya, tumehama, tumeondoka Chamazi,
Tumekuja kwenye tumehama kule. Mechi ilikuwa na matukio mengi sana ile Chamazi.
tumekuja KMC. Leo hatumkopeshi mtu, kila mtu tunampa chake.
Complex. Kabisa.
Sawa bwana. Haya. Mwalimu, mpira umetoka huo. Mwalimu, unaona mpira umetoka huo hivyo. Mwalimu, mpira umetoka huo.
Bado hujatoka huko.
Mwamuzi kaamuru kwamba mpira umetoka. Referee ametoa hukumu kwamba huu mpira umetoka.
Yaani mpira umetoka asilimia kama 80.
Hapana kaka, haujafika.
Eh? Haujafika sasa?
Haujafika 80%. Haujafika 80% huu mpira. Kama umetoka basi utakuwa umetoka 10%.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Acha unarudi. Sio hapa.
Asilimia ngapi Kazi?
Hapa.
Bado.
Kuwa juu ya mstari mpira haujatoka. Kwa hiyo uliotoka ni asilimia, mwalimu.
Yes, yeah.
Not 10% ndio umetoka.
Hapo mwalimu
Mimi nakwambia haujatoka kabisa.
haujatoka kabisa. Kuna
Kabisa, hata hiyo 10% haipo.
Kabisa, haujatoka, haujatoka. Mpira huo bado uko mchezoni.
Of course, ili tuseme kwamba mpira umetoka, ni mpira mzima uwe umevuka mstari, either wa goli au wa touchline,
100% mpira uwe nje mstari. Uwe nje ya mstari kabisa.
Sasa hapo refari atasema mpira huo umevuka mstari kwa ajili ya goli.
au sivyo? Vipi? Hapo mpira uko juu ya mstari. Sasa tunavyosema kwa mfano huu hapa ndio mstari, au sivyo? Huu ndio mstari. Hapa tunaweza tukasema eneo hii ndo umevuka usawa wa mstari, au sivyo? Lakini eneo hili lote lilobakia lipo juu ya mstari ndani ya uwanja.
Kiwanjani.
Kwa hiyo mpira haujatoka hivyo.
Na hapa anastahili kuhukumu ni mwamuzi wa pembeni au mwamuzi wa kati?
Ni mwamuzi wa pembeni, ndio kazi yake, kazi
Mwamuzi wa pembeni
Mwamuzi msaidizi
yake kuu kwamba kuangalia kama mpira umetoka au haujatoka, na kama umetoka sehemu gani inaruhusiwa, either goal kick, corner kick au throw in.
au goli. Na yani mwamuzi wa pembeni kazi yake kubwa tafsiri yake ni
Kubwa ndio ya kwanza hiyo
kuangalia mipira ambayo ina
toka, alafu kazi zingine zinafuata baadaye,
ese. Sasa hii nafikiri aliamua mwamuzi hii mwamuzi wa kati nafikiri ndo
alisinzia. Mimi naweza nikasema labda jicho lake la
kwa sababu hata sheria inasema mistari ni eneo la kiwanja, ni eneo la kiwanja
Mistari ni eneo la kiwanja.
yes,
Kwa mpira unavuka kwenye mstari uko ndani ya uwanja.
upo
uko ndani ya kiwanja.
mchezoni, upo mchezoni, haujatoka mpaka mpira mzima, the whole of the ball has to cross over the goal line or touchline.
Hivi sheria
Ndio tunahesabu kwamba mpira.
Mimi nilikuwa nataka sana tuchangie hapo.
Naam.
Sheria tusema zimebadilika sana za mchezo wa mpira wa miguu. Zamani wanasema
Nani Salum, samahani. Sheria hazijabadilika, zimeboreshwa.
hazijabadilika. Zimeboreshwa, sawa, zimeboreshwa.
Yes.
Zamani wanasema mpira ulikuwa ukitoka kidogo, ukigusa ule mstari bado unachezwa.
Zamani ya lini?
Kabla hazijaboreshwa hizo sheria.
Kwa sababu wanasema sasa hivi mpira uingie wote 100%.
Unajua kila mwaka ndio.
Si ndio?
Nisikilize basi. Sheria huboreshwa kila mwezi wa 7. Kuna nani hii na kitabu kipya cha sheria kinapotoka, kuna kwepo na baadhi ya maboresho. Sawa. Sasa hiyo nisiseme, nisijifanye najua sana wakati mwalimu wangu yuko hapa.
Sawa, mwalimu, tunataka utupitishe hapo katika hili tukio la mpira kutoka wote 100%, kwa sababu ilikuwa ni mada kubwa sana kipindi cha katikati hapa.
Ndio.
Tafsiri ya mpira kutoka kabisa kipindi sheria hazijaboreshwa na mpaka hivi sasa zilikuwa zinasemaje huko nyuma
Enzi zenu kule
Tangu enzi ya zamani.
toka enzi za zamani?
Tangu enzi ya zamani mpira wote unatakiwa utoke.
Wote utoke
Wote. Mpaka ile tumbo lile liwe nje ya mstari.
nje ya mstari. Okay. Kwa hiyo ina maana hili tumbo likiwa bado kwenye, yani wote uwe huku nje, afu hili tumbo bado ukipiga rula hapa inagusana na mstari
duara nzima iwe imetoka. Okay.
Bado hujatoka.
bado hujatoka.
Bado hujatoka. Na wala kama ni goli, goli halijaingia.
I say. Kwa sababu watu walikuwa wanaona kwamba pengine hizi sheria baada ya kuboreshwa zamani ilikuwa mpira hata ukiwa nusu hivi kama ni goli basi hilo ni goli.
Hapana, hapana. Watu zamani kama mchezaji mmoja wa Simba William Aijibe alikuwa anakwenda na mpira juu ya mstari hivi.
Huyu ni Mwejibe. Alikuwa anakimbia mpira katika
Juu ya mstari hivi.
na mchezaji mmoja wa zamani pia
Alikuwa hodari sana wa nani kwenye touchline, sio? Dribbling yake juu ya mstari.
Asante Juma, na alikuwa anakimbia mpira kwenye mstari.
Kwa hiyo
Ndio.
Okay.
Sheikh Idi, mpira haujatoka huu, lakini mwamuzi katuambia mpira umetoka, mwamuzi msaidizi.
Haujatoka sahihi. Alafu walilalamika nani kama reaction yao ilikuwa kwa kama sio sawa.
Of course, si hapa. Hii hapa. Hii hapa. Ngoja, ngoja. Shot hii ndio. Alafu mimi hapa kilichoniuma ni kitu kimoja. Unasikia? Jitihada za huyu mchezaji. Ametoka huko aliko, ame sprint ni Amekuja kauwai huo mpira.
Toka mbali. Ya, ni sahihi tunaona. Na anaambia hapana, no, haujatoka.
Mwamuzi msaidizi hajamtendea haki. Anaitwa nani? Zambo. Jezi.
Miraji Abdallah Hassan.
Kwa hiyo Zambo ni nickname.
Huyu alikuwa mlinzi wa kushoto.
Okay. Okay. Sawa. Haya. Hii mechi leo ina tukio moja kidogo interesting. Tamwachia mwalimu ataiongelea hiyo. Aha. Aha. Alafu dakika ya 79 foul ilitokea hii. Sawa. Magoli yakiwa 2-2. Referee amehukumu foul. Mimi Osman Kazi, reaction ya wachezaji wa Coastal Union haikunifurahisha.
Nafikiri haiwezi kumfurahisha. Yaani sidhani kama kuna mtu amefurahia. Sijui mwalimu, wachezaji wanavyokuja namna hii.
Hapa
Ukiwa kama mwamuzi umetafuta.
Si hali nzuri.
kwanza naomba tuangalie.
Si hali.
Mimi kwa nini nasema hii hali haikunifurahisha? Wamekuja watu takriban 7 kumchallenge mwamuzi pale. Sawa eh? Lakini aliyefanya kitendo ni mtu huyu.
Mmoja.
Sasa nyie watu 6 ambao mumeenda kumchallenge mwamuzi kwa tukio la mwenzenu kufanya kosa hili hapa.
Mchezaji
Naomba uangalie hapa.
Kwanza tuangalie na hili kosa lenyewe ambalo limefanywa.
Yeah. Angalia hapa. Wakati Ahwa anaenda,
Bana kumsukuma kidogo.
angalia mguuni hapa, angalia mguuni hapa. Angalia hapa mguuni.
Alikwenda kumtegea.
Ameenda kumtegea. Hakwenda kucheza mpira, ameenda kumtegea. Alafu angalia position ya referee, sehemu alipo.
Alipo.
Sawa? Unaona hii position hapa alipo mwamuzi. Angalia tukio lenyewe lilipotokea. Tukio linatokea hapa.
Hapa kama mita 6.
Sawa? Yeah, roughly kitu kama hicho. Au sivyo mwalimu? Munatoka nyie ambao mlikuwa mnazuia, munaenda kumchallenge mwamuzi ambaye alikuwa na Clear sight.
Na hakuwa na pressure yote mwamuzi, alikuwa anatembea anaangalia tu vizuri tu.
Hakuwa na pressure yoyote ile. Sawa. Issue ni kwamba tumefanikiwa kusawazisha. Hii free kick ipo kwenye danger area.
Hatari.
Simba wanaweza wakafunga goli hapa. Kwa hiyo tumdefend mwenzetu kwa kosa aliyofanya, badala ya kumsema huyo mwenzenu hiyo kosa aliyoifanya, munaenda munamtia chaos na hii referee. Hapana, mimi hali haikunifurahisha hata kidogo.
Hivi kwa hii faulu ya namna hii.
Yes.
Tuje kwa wachezaji lakini pia na nyinyi waamuzi wastaafu.
Ndio.
Wachezaji wanapokwenda kumzonga namna hii mwamuzi, na wanajua mwamuzi ndio mwamuzi wa mwisho na ameshaamuru kwamba hiyo ni foul.
Ndio. Ndio.
Inaweza ikabadilika wakati mwingine, au kuna waamuzi wao wanabadilisha?
Hata inaweza ikabadilika kwa wenzetu kule ambao wanatumia VAR. Sisi bado hatujaanza kuitumia VAR.
Na kama hatujaanza kutumia VAR kwamba hiyo ni foul, ni foul.
Sawa. Haina faida yoyote hata ukienda kuna nini, ukienda kufanya kitu kama hii tena, ndio kwanza unamtia jazba huyo referee. Au mwalimu
Sasa masuala kama yale huwa hayabadiliki.
una maoni tofauti kidogo?
Kuna maeneo machache sana ambako unaweza ukabadilisha maamuzi kama vile walivyosema VAR, lakini kwa sasa hivi ukishaamua umeamua.
Yes.
Sasa hivi ukishaamua umeamua.
Ukishaamua umeamua tu, hakuna VAR, hakuna.
Kwa sababu hata kuna yale mengine ambayo unaweza kushirikiana na mwamuzi wa pembeni, pengine unaweza ukaenda.
Unaweza kwenda kupata assistance kutoka kwa mwamuzi wa pembeni, lakini final say ni ya kwako.
Kwa hiyo hata ukienda kupata maamuzi ya pembeni, lakini bado wewe ndio wa mwisho.
Wewe ndio mwamuzi.
Unaweza kumwambia bwana hapana, mimi nimeona hivi naenda kuamua hivi.
Hapana.
Okay.
Haya. Naomba tuangalie goli la kwanza la Simba. Goli la kwanza la Simba. Umeona goli la kwanza lilivyokuwa?
Golikipa kautema Ley Matampi. Yu.
Kuna namna yoyote? Kwanza hebu ngoja tuangalie hapa kwanza. Wakati tunaangalia hii mechi, nasema mbona hii goli ina dalili fulani ya offside.
Offside.
Lakini angalia hapa, ndio mpira unatoka kwa Joshua Mutale. Sawa eh? Mpira unaenda mbele, Mohamed Hussein amepita, ameenda. Kwa hiyo offside kwanza hakuna. Hakuna offside, au sivyo? Kuna namna yote Mohamed Hussein ametoa mpira kwenye mikono ya?
Hapana.
Hakuna. Matampi kauachia mwenyewe huo mpira
Timing yake tu haikuwa nzuri, bahati mbaya.
nimeona kama ulimgonga kwenye goti wakati anatua.
Na yeye si kwamba alikuwa anataka iwe hivyo. Imekuwa tu sivyo vile matarajio yake, alikuwa anataka kukamata ule mpira.
Yeah. Exactly. Kwa hiyo hapakuwepo na offside wala hapakuwepo na foul ambayo Mohamed Hussein alimchezea Ley Matampi.
Hapakuwa na contact yoyote, yes. Ley Matampi.
Kwa hiyo kwa goli hii, haya, naomba tuje tuangalie goli la pili la Simba ambayo ilipatikana kwa njia ya penalty.
Ilikuwa safi kabisa, hakuna shida. Kwa njia mkwaju wa penalty.
Haya, hii hapa.
Kwanza unaona wachezaji wa Coastal Union, tukio lile lilokwenda saba kumzonga mwamuzi na tukio hili kaenda mchezaji huyu kwanza mmoja, bi maana kwamba kilichofanyika hapa wao wenyewe wameridhia kwamba ilikuwa ni sahihi. Hiyo hapo mcheza na mkono,
Najaribu kutafuta maneno ambayo huyu mchezaji aliyemfuata mwamuzi alikuwa anamwambiaje.
kwa sababu hao wote hawa ni kwamba wamekubaliana na kile ambacho kimetokea. Kuna mmoja akaenda kumfuata mwamuzi
Aha, huyu mwingine anasema umetoka chini. Hebu angalia.
kwamba mpira umetoka chini ndio ukaja juu kwenye mkono.
Ngoja. Anajaribu kutoa maelezo gani? Hebu tujaribu tusaidiane kidogo hapa. Huyu hapa
Sema mpira umetoka chini.
umetoka chini.
Umepanda juu.
Na mpira kazi
Sasa hiyo kitu ipo kwamba mpira ukitoka chini, lakini unatoka chini wapi? Ukiwa umeucheza wewe kwa mguu, alafu bahati mbaya ukaja kugonga.
Hapo hakuna foul.
Kama umeanza kucheza na mguu alafu ulikuwa unauondoa, alafu bahati mbaya ukagonga kwenye mkono, sio handball.
Na mguu.
Mwalimu, hebu nisaidie.
Huyu mpira umetoka wapi kwake kwanza kabla tujaenda kwa mwalimu?
Umedunda tu chini, hakucheza kwa mguu, hajaucheza kwa mguu.
Hakujaguswa na mguu.
Hii hapa, hajaucheza kwa mguu,
Haya, sahihi.
sawa?
Hemedi Mteza.
Ya, ni sahihi referee alivyoamua, kwa sababu mpira ule umetoka chini tena wakupigwa na mtu, alafu kulikuwa na ile mikono extended,
Ya kutanua mikono.
kajitanua kajiongeza, basi ule mpira umekwenda ukapiga kwenye nani kiwiko hichi.
Kaongeza size ya mwili
Kwa hiyo wachezaji wengi wa Coast kama walikuwa wameona ni sahihi. Huyu alijaribu, na unasema siku zote hata kama unapewa adhabu basi unajitetea ndio hivi.
kabisa kabisa ya.
Ndio unajitetea. Matukio yalikuwa mengi sana bwana. Matukio
Sasa hebu kwanza angalia hii tukio. Hii ilikuwa dakika ngapi?
38 ya mchezo.
Na 8 ya mchezo, au sivyo? Naomba tuangalie hii tukio. Mwalimu, njoo nisaidie kuichambua.
Uje?
Nisaidie kuichambua hii tukio. Hii hapa. Naomba uichambue wewe. Tusaidie. Hii vipi?
Hiyo ni pigo la penalty, kwa sababu yule mchezaji alikuwa na mpira akaja akasukumwa. Unaona hiyo? Umeona hiyo?
Hii ni foul.
That's foul na ni penalty kick kwa sababu imefanyika ndani ya penalty area.
Bi maana kama ingefanyika nje ya penalty area ni yellow card. Au ni unamuita mchezaji unamuonya. Hii hapa. Hii ni foul.
This was a clear penalty. Hii ilistahili kabisa kuwa penalty. Lakini sasa narudi sasa nakuja kujiuliza swali moja. Guts ya Hashim Abdalla ina maana waamuzi wa sasa hivi hawana? Mwalimu, unakumbuka Hashim Abdalla alitoa 3 penalties kwenye dabi, au sivyo?
Penalties. Tena wakati huo ni mwanachama wa Yanga.
Hiyo mimi
Eh? Baadaye alikuja akagombea kwenye ujumbe wa kamati ya utendaji,
alikuja kugombea. Yeah.
akawa ni mjumbe wa kamati ya utendaji,
Inawezekana wakati ule hakuwa nani.
lakini alikuwa mwanachama eh.
Ala, okay.
Alikuwa mwanachama wa Young Africans.
Lakini sisi marefari tunapopewa jukumu pale ndani ya uwanja, mambo yote huwa tunayaachaga huko nje, tunaenda kuchezesha mpira kwanza.
Lakini
Kazi iko pale.
Yeah. This was supposed to be a penalty. Why mwamuzi hakutoa hii penalty? Because alishatoa penalty mara ya kwanza.
Na umezungumzia kwamba kuna mwamuzi katika dabi alitoa penalti, Hashim Abdallah.
Ndio huyo Hashim Abdalla alitoa penalty 3.
Sasa hivi kuna busara ya kwamba hii foul nishatoa penalti, hii ni story.
Busara ni kutekeleza sheria kwenye
hakuna hiyo, hakuna
Busara ni kutekeleza tena, unawaita na kuwakumbusha.
tukio hili. Sheria.
Hii kama ulivyosema mwanzo mzee Hemedi Mteza, unamuita mchezaji unamwambia kosa lako na faini yake au adhabu yake ni hii.
Baadaye.
Sasa wenzako ndio watakuita bwana, unatugharimu.
Leo bwana
Si ndio bwana?
yes. Hivi hapa kuna mtu angepinga kitu hapa kwa tukio hili hapa? Nani angeenda kumlaumu kitu gani referee hapa?
Alafu wachezaji wa Simba
Hata tu wachezaji wa Simba wakaona kawaida tu. Yaani hii ni mojawapo la tatizo ambayo wachezaji wetu wanapitia, kwamba hapa wachezaji wa Simba walitakiwa kwenda kuidai hii penalty, but wote wakaona jambo la kawaida. But hii law 12 inatuambia this is pushing. Pushing goes with a direct free kick.
Okay. Free kick, yes.
In the penalty area, it turns out to be a penalty kick.
Penalty.
Simba hii penalty hawakupewa. Sasa naomba nije hii tukio la dakika ya mwisho. Naomba niangalie hii tukio la dakika ya mwisho. Mwalimu,
Hii tukio bwana hili Ili kuna wengine wamefurahi kwa kucheka kuona kwamba ilikuwaje, unaona eh? Wakati Coast wanaenda kufanya shambulizi, si ndio?
Yes.
Filimbi imelilia hapo na shughuli imeishia hapo.
Referee huyu hapa anatabasamu na wa Coast, huyo mwingine anakuja anatabasamu. Lakini mimi nilimtizama nani hii, huyu mmoja, nani hii wa technical bench ya Simba ameenda kumlalamikia Ishaka Mwalile kwamba
Mwamuzi wa pembeni ya Simba, mwamuzi mwamuzi wa mezani huyu.
kwa sababu wakati wa hii 4 additional minutes, sawa kulikuwa na stoppage. Huyu anamlalamikia kwa nini amewahi kumaliza wakati kulikuwa na stoppage. Mwalimu tusaidie hii hapa.
Okay.
Ile additional time ni minimum time ambayo referee anatakiwa nini achezeshe mchezo, na kwamba ni minimum, na kama katika zile minimum dakika 4 zile kulitokea tukio lolote la kusimamisha mchezo,
Minimum.
Mchezo
tena haziwi 4,
kama ni okay, mpaka zitimie
zitakwenda 5, 6, 7 mpaka zile 4 zimekamilika. Sasa yeye tangu aliposema 4 mpira ulipoanza, masuala yale ya katikati, stoppage zote zile zikafidiwa katika zile dakika 4.
hii filimbi.
Ndio maana Simba wanapaswa kulalamika. Ndio maana hata nadhani kwenye World Cup hii dakika zilikuwa 8, 10,
Yeah.
Okay, ile tumeona ile ya Qatar
15, ndio hivyo.
Yes.
pale ndo watu wengi sana wakawa wanapata elimu sasa, kwa sababu dakika zinakwenda mpaka 8 kama anavyosema mwalimu hapa.
Elimu, yes. Sawa sawa. Yeah.
Wakati tulizoea mchezo hata ukisimama mwamuzi akiamsha ni 3-3 tu. Mna discuss kwa nini mbona mchezo umesimama kwa muda mrefu.
Kabisa.
Lakini swali langu lingine, timu inapokwenda kufanya shambulizi na dakika zile 4 za nyongeza net 4 zimeshatimia, bado wana mpira, timu pinzani wanakwenda kufanya shambulizi wako eneo la 18, mwamuzi anaruhusu kupiga filimbi ya kumaliza mchezo?
Ndio mwamuzi ana ruhusa ya kupiga firimbi ya kumaliza mchezo. Ni sehemu moja tu ambayo refari itabidi aongeze muda, na wakati ule adhabu ya pigo la penalty.
Se.
Mwalimu, naomba tumtege Idi. Mimi nataka tumtege atuambie ni wakati gani.
Yaani eneo kama ndio
Kwenye pigo kama penalty imetokea dakika 90, wewe ukilalamika kufanya nini kufanya nini kufanya nini, mpaka mpira hauwezi kumaliza mpaka ile pigo la
Pigo la penalty tu.
la penalti lipigwe, lakini iwe kwenye kona, anamalizia kule kule mwamuzi.
penalty kufanya nini lile pigo, anamalizia kule kule.
Watu wamepata faida.
Free kick pale pale.
Lakini Kiswahili, kutokana na matatizo hayo, watu watakupa timu.
Ni kweli.
Sisi tunaelewana, watu wanakupa timu pale kwamba huyu timu fulani.
Umeelewa eh?
Kwa hiyo basi hapa ile safari ya Coastal walikuwa wanalalamika, mwamuzi katika hili alikuwa yuko sahihi.
Mwamuzi alikuwa sahihi.
Alikuwa yuko sahihi.
Mwamuzi alikuwa sahihi, lakini tatizo lake ni kwamba ule muda.
Ule muda hakuufidia.
Na sehemu
Lakini kumaliza mpira dakika ile 90 ulikuwa sahihi, lakini ule muda wa dakika 4 zile hazikwenda sawa sawa, kwa sababu katikati pale palikuwa na stoppages.
4 hazikwenda sawa. Okay. Kazi, nafikiri muda wetu umetushika mkono na ni kipindi ambacho kimekuwa kizuri sana kwa siku ya leo kwa sababu kuna mwalimu wa walimu hapa wa sheria zile 17, mwamuzi mstaafu wa kimataifa wa Tanzania Hemed Mteza, tukipo naye katika kipyenga cha mwisho, lakini pia mwamuzi mstaafu wa Tanzania ambaye ni mwalimu wake Osman Kazi tuko naye hapa tukiwa tumemaliza namna hiyo.
aga.
Nami Ulama Itsam tuko wote toka mwanzo hadi wakati mwingine. Mimi nikushukuru tu kwa kuwa nasi. Bila shaka umepata elimu mojawapo katika zile sheria 17 za kabumbu.